Mungu. Naitwa Mwinjilisti Samsoni Samueli Balishinga. Nakualika katika kipindi chetu cha jioni katika siku ya leo ambayo Mungu ametupa. Kabla ya kuanza kipindi chetu, tuanze kwa maombi. Mungu wetu ketie mahala pa juu palipoinuka, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu na muda huu. Asante kwa majira ambayo Bwana umetupa kibali cha kuwepo tena e Bwana katika wakati huu kama muda huu. Ninakuomba e Bwana uwepo wako ukapate kutufunika, funike wasikilizaji wetu ambao Bwana ataambatana nasi katika kipindi hiki kwa damu yako takatifu uliyomwaga msalabani. Utupe neema na kibali tuweze kubalika machoni pako na kuweza kuyapokea mafundisho tunaenda kujifunza katika siku ya leo. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Katika jioni hii ya leo nitakufundisha somo linalohusu mpango alionao Mungu mzuri kwa kila mwanadamu. Mpango au Mungu anao mpango mzuri kwa kila mwanadamu. Mungu wetu kabla hajatuumba na kabla hatujazaliwa, Mungu alikwisha kutujua kwamba tutazaliwa katika mara gani, tutazaliwa katika namna ipi, na tutazaliwa katika majira gani. Akaandaa mipango mizuri kwa ajili ya maisha yetu. Katika mpango wa Mungu aliopanga kwa ajili ya kila mwanadamu, na katika mpango wa Mungu aliopanga kwa ajili ya maisha yako kama mwanadamu, alipanga aina za kazi ambazo utazifanya wakati wa uhai wako. Alipanga aina ya mafanikio utakayopata na utayapata katika majira gani na ukiwa wapi. Na alipanga eneo ambalo utajenga, alipanga eneo ambalo utaishi, alipanga eneo na mkoa na nchi ambayo utaishi. Na katika mipango hiyo, lakini vile vile Mungu alipanga rasilimali ambazo katika maisha yako zitakufanya wewe kuweza kuendesha maisha yako, zitakazo kutegemeza wewe wakati wa uhai wako. Alipanga wakati mwafaka kwamba huyu mtu ataishi mpaka atamaliza umri wa miaka mingapi, na huyu mtu atakuwa ni mtumishi wa sehemu ipi. Kama Mungu alipanga labda huyu mchungaji, alipanga utakuwa mchungaji katika kanisa gani na mahali gani. Akapanga wakati utakapokuwa unaishi katika taifa hilo utazaa watoto wangapi, utazaa watoto wa jinsia zipi. Huo ni mpango wa Mungu. Mungu alipomuumba mwanadamu hakuwaza wala hakumpangia mambo mabaya katika maisha yake. Ndio maana maandiko yanatuambia kwamba wakati Mungu anatuumba sisi, alifanya kila taifa kwa wanadamu katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi, na wakisha kuwekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawaje walimtafuta kwa kupapasa papasa. Tunasoma haya katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 26 na 28. Mstari wa 26 unasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Wakati mtumishi wa Mungu unapomtafuta Mungu, wakati unapomtumikia Mungu, kuna watu katika maisha yao wanapomtafuta Mungu wanakuwa na mashaka mashaka, lakini katika ule mashaka mashaka wao wanapozidi kujisogeza mbele za Mungu, wanajikuta Mungu amefanya kitu kwa ajili yao, hata kama wanakuwa hawajatarajia. Ndio maana anasema hapo zamani Mungu alipokuwa ametuumba, tulimtafuta Mungu kwa kupapasa papasa. Ndio maana unaweza kukuta mtu anamtafuta Mungu anaenda kwa kupiga magoti kwenye miti, mwingine anamtafuta Mungu kwa kwenda kwa waganga wa kienyeji wakijua Mungu ndio anakoishi huko, wengine wanamtafuta Mungu wakijua kwamba labda wakiomba kwa kugaragara ndipo Mungu atakutana naye. Mungu akaamua kutujibu sawasawa na mapenzi yake kwa kadri tulivyokuwa tunamtafuta Mungu bila kujali kupapasa papasa kwetu. Lakini katika mstari wa 28 Biblia inasema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi na ndani yake tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kwa hiyo tunapokuwa wapendwa, tulipoumbwa na Mungu, Mungu alitaka tuishi ndani yake.
Si kuishi ndani yake, ndani yake tuweze kutembea, ndani yake tuweze kuwa na uhai wetu. Kwamba Mungu unapokuwa umejua mpango aliopanga kwa ajili yako, lazima ukubaliane kuishi ndani yake Kristo. Uishi ndani yake, utembee ndani yake na uwe na uhai ndani yake. Kwa sababu unapokuwa unaishi katika maisha yetu, unapokuwa unaishi pasipo kumkaribisha Yesu akaishi ndani yako, pasipo kukaribisha uwepo wa Mungu ukatawala roho yako, ukatawala nafsi yako, ukatawala maisha yako, ukatawala kazi yako, na maana mfumo na mpango aliopanga Mungu kwa ajili yako hautakuwa mzuri, utageuka kuwa mbaya. Kwa hiyo tunapomkaribisha Mungu kuweza kuishi ndani yetu na kutembea ndani yake na kuwa na uhai wetu, tunakuwa tunataka kuyafanya mapenzi yaliyo yake Mungu. Lakini hata hivyo, baada ya kuwa Mungu amekuwa na mpango mzuri kwa ajili ya mwanadamu, namna hiyo ya kutaka kutembea na kuishi ndani yetu kwa viwango ambavyo anavitaka yeye, lakini walio wengi tunapotembea tunapata vigumu, tunashindwa kuishi ndani ya Kristo, tunashindwa kuishi katika maisha ambayo yanampendeza Mungu, na badala yake tunakengeuka na kuhama kuabudu miungu wengine. Na tunapotembea kuiabudu miungu wengine, tunajikuta na maana tumeshindwa kuelewa thamani, ile thamani ambayo Mungu alitengeneza ili tuweze kuishi katika dunia. Tunaikosa, tunapishana nao, tunajikuta tumeenda kwenye system nyingine. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 139 mstari wa 16 hadi 17, Daudi anatuambia, macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Wakati haujakamilika bado ndo Mungu amekuweka tumboni mama yako haujakamilika, macho ya Bwana alikwisha kuona. Chooni mwako ziliandikwa zote pia, hata tabia zako, maisha yako yote, mifumo yote ya maisha ambayo Mungu ametengeneza kwa ajili yako iliandikwa pia. Na siku alizoziamuru kabla hazijawa bado, Mungu tayari amekwisha elewa kwamba huyu mtu atakapokuwa amezaliwa atakuwa ni mtu wa aina ipi, atakuwa na maisha ya aina ipi, atakuwa na mafanikio ya aina ipi, atakuwa ni mtumishi wa aina ipi. Mungu, hata Daudi anatuambia kwamba Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu, na jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Baada ya hapo, baada ya mtumishi wa Mungu Daudi ya kufahamu ya kwamba mpango alionao Mungu kwa ajili yake, akagundua akasema, kumbe fikira zako zina thamani kubwa sana kwangu. Sikia mpendwa, nikwambie, unapotambua thamani, unapotambua mpango mzuri Mungu alionao kwa ajili ya maisha yako na kuutumikia, unayaona mapenzi yake Mungu aliyokuumba kwayo, kwamba Mungu aliniumba ili niweze kufanya nini? Mungu aliniumba ili niweze kufanya kazi gani? Mungu aliniumba ili mimi niolewe wapi? Mungu aliniumba ili niishi taifa lipi? Mungu aliniumba ili niabudu namna ipi? Unapotambua, unapoishi katika mfumo ambao unautaka Mungu kwa mpango alioupanga, unaanza kugundua yote kwamba mimi natakiwa nimtumikie Mungu katika eneo fulani. Ipo hasara kubwa sana mwanadamu anaposhindwa kutambua mpango mzuri wa Mungu alioupanga kwa ajili ya maisha yake. Ipo hasara kubwa ambayo mwanadamu anaipata anaposhindwa kutambua wakati Mungu amemuumba na kumweka tumboni mwa mwanamke akazaliwa, kwamba alimuumba na kumweka duniani ili afanye nini. Maana yake madhara makubwa tunayopata tunapoishi kinyume na mpango mzuri aliopanga Mungu ni pamoja na kutotimiza ndoto zetu, kuishi maisha ambayo hayaeleweki, kuishi maisha ambayo ina maana ni ya kuungaunga, kuishi utaratibu ambao hauna mifumo maalum, na wakati mwingine kukata tamaa. Wanadamu wengi tunapoishi katika maisha yetu, tunaishi katika mifumo si ile Mungu aliyoiweka mbele yetu, si yale maisha aliyoyaandaa kwa ajili yetu, sio ule utaratibu ambao Bwana alisema wewe utakuwa hivi.
Na wakati mwingine tunakuwa na mawazo, tunatekwa mawazo tunapohama kwenye system ya kuishi ndani yake Mungu. Tunafika kipindi na maana baada ya kumtumikia Mungu tunaamua kama Biblia ilivyosema mwanzoni kwamba tuliishi kwa kupapasa papasa, tunaamua kwenda kupapasa papasa kwa uganga, na wengine wanaenda kupapasa papasa kwa mizimu. Tunapiga magoti makaburini kwa ajili ya kumtafuta Mungu, kwa ajili ya kutafuta baraka zetu, kwa ajili ya kutafuta maisha yetu. Hata wapo wengine hata wakati wanatafuta wake wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanapigwa chale kwa ajili ya kupata mke fulani, lakini si kwa sababu ya mpango wa Mungu. Madhara unayopata wakati wamepata wale wake, wakati wamepata zile baraka, wakati wamepata zile biashara, wanapoziendesha mifumo inaharibika kwa sababu haiko kwenye mpango wa Mungu. Na Biblia inasema kila pando ambalo sikulipanda litang'olewa. Kwa hiyo tunapohama kwenye mifumo mingine, tunapohama kwenye utaratibu ulio kinyume na mapenzi ya Mungu, maana yake tunatengeneza mfumo wa kuharibikiwa, na kila tunachokitengeneza tunakifanya na mashaka, na matokeo yake kinakuwa ni chanzo cha kuiabudu miungu wengine. Tunakuwa tumeivunja amri ya Mungu. Katika amri ambazo Bwana ametuwekea, ametuambia tusiabudu miungu wengine. Lakini wanadamu tunaposhindwa kuishi kwenye mifumo yetu, walio wengi tunajikuta tunaabudu miungu wengine. Wapo wengi wamefika kipindi wanatoa hata sadaka kubwa kwa ajili ya miungu. Wapo wengi wametoa sadaka hata makaburini. Wapo watu wengi wamefika kipindi hata shughuli zao wanaziendesha kwa sababu ya nguvu ya damu. Wanakuwa radhi kuua wanadamu wenzao kwa ajili ya kutengeneza maisha yao. Wanakuwa radhi kuua wanadamu wengine kwa ajili ya kufungua matumbo yao, kwa sababu walipohama kwenye mifumo, ana mpango mzuri aliopanga Mungu, walipoondoka kwenye system ya kimungu wakajikuta wamebaki watupu. Sikia nikueleze mpendwa unayenisikiliza, unapohama kwenye mpango aliopanga Mungu kwa ajili ya maisha yako, hauwezi kuyapata yale uliyotarajia. Unapohama kwenye mpango aliopanga Mungu, alipoanza kukujua wewe, siku ile mimba yako ilipotungwa, maana yake hata baraka zile Mungu alizokuwa amezipanga zinapishana nazo. Kama Mungu alipanga wewe utaishi taifa fulani, maana yake unaharibika. Tumeona watu wengi wakishindwa kuishi kwenye mpango mzuri wa Mungu, tunakuta wanaishi kuwa machokora. Tumeona wengi katika maisha yao wanapokuwa wameshindwa kuelewa mpango mzuri wa Mungu aliopanga katika maisha yao, wanaishiwa kuitwa wavuta bangi. Tumeona watu wengi wanaposhindwa kuishi katika mpango mzuri aliopanga Mungu, wanaishia kuwa makahaba. Tunaona wengi katika maisha walioshindwa kuugundua mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yao na kuishi, wanaishia kuwa ni watu wa kuachikachika. Unamwona leo kaolewa hapa, kesho amehama ameolewa kwa fulani, hata kula naenda kwa sababu haiko kwenye mfumo wake, ndoa inavunjika. Hata wanapogombana kidogo tayari ndoa imeisha. Anaanza kuwaza akasema, huyu mume niliye naye sio chaguo langu, hapa niliingia sehemu ambayo sio ya kwangu. Anaamua kuvunja mji, anaenda kwingine tena. Sikia nikueleze mpendwa, unapokosa kuishi kwenye mpango wa mzuri, yapo madhara makubwa sana. Yawezekana wakati mwingine ulitakiwa uwe mwinjilisti wa kimataifa, lakini unaposhinda kuishi kwenye mpango wa Mungu, ndoto yako inaharibika. Wapo wengi hata wanapokuwa kwenye vilabu, unakuta ni mtu anayependa sana maneno ya Mungu, lakini alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mungu alikusudia awe mtumishi wa Mungu, atumike eneo fulani, lakini kwa sababu alishindwa kuelewa mpango wa Mungu juu yake, wanaishia vilabuni. Unakuta ni mlevi, analewa mpaka anajinyea, kwa sababu alishindwa kutambua kwamba Mungu aliponiumba aliniumba na mpango upi mzuri kama mwanadamu. Mungu aliponiumba aliniumba ili nifanye nini? Mungu aliponiumba aliniumba nifanye kazi gani? Kuna watu wengi hata katika maisha yao unajikuta wametumbukia eneo ambalo sio kwao, na badala yao hata wanapopiga magoti mbele za Mungu kwa ajili ya kumwomba Mungu msaada, hawapati msaada wote, kwa sababu wameondoka kwenye system aliyoipanga Mungu. Sikia nikueleze mpendwa, wapo watu tunakimbilia maisha kwa ajili ya kutafuta maisha mazuri, lakini wakati huo huo Mungu ametuita kwa ajili ya kumtumikia. Wapo wengi katika maisha yao ambao wanaweza kupanga ratiba awe sehemu fulani kwa ajili ya shughuli zake, wakati Mungu amepanga awe eneo fulani, hauwezi ukayapata yale unayoyataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi baada ya kutambua mpango aliyompangia Mungu, Baada ya kuelewa Mungu anawaza nini na amemtengenezea mpango upi katika maisha yake, akaanza kumtukuza Mungu, akasema baada ya kumtumikia, akaanza akasema kwamba fikira zako ni dira yangu, fikira zako zinanipa thamani nyingi kwangu. Yaani maana yake unapomtambua Mungu, unapoelewa Mungu ana mpango upi kwa ajili ya maisha yako, maana yake unaanza kuiona hata thamani ya uwepo wako. Unaanza kuelewa kwamba mimi kumbe nina thamani na jamii hii. Lakini usipotambua mpango mzuri alionao mwanadamu, utakuwa ni mtu wa manunguniko. Utakuwa ni mtu ambaye kila wakati mwingine unanungunika, mtu wa kusononeka, mtu ambaye yani una mashaka mashaka, utakosa roho ya kujiamini. Lakini unapoingia kwenye mpango wa Mungu unapata ujasiri, unapata nguvu, unapata unayoyataka na hatimaye kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo jioni ya leo mpendwa, napenda nikuambie ya kwamba Mungu hajakuumba kwa sababu amekuumba uishi tu. Mungu hajakuumba kwa sababu amekuumba ili uolewe na uzae watoto tu, bali Mungu anao mpango mzuri aliyopanga kwa ajili yako. Kwa hiyo ipo sababu ya kumwomba Mungu akuoneshe kwamba wewe umeumbwa kwa sababu ipi. Wewe umewekwa duniani na eneo fulani ulipo kwa sababu ipi? Kama umewekwa karibu na soko, umewekwa kwa ajili ya kufanya kazi gani? Kama umewekwa karibu na barabara, umewekwa kwa ajili gani? Na kama umefika kipindi umebahatika aidha kuwa na kazi fulani, unaweza kumuuliza Mungu kwamba Mungu, hata wakati mwingine kazi inapokusumbua, ipo sababu ya kumuuliza Mungu, hivi ni kweli hii kazi ninayoifanya ndiyo kazi yangu Bwana ulionipangia? Huu niko kwenye system yako ulioniumba nayo, kwamba uliponiumba kweli Mungu ulipanga mimi niwe mzakaranga. Uliponiumba Mungu wewe ulipanga labda mimi niwe mtumishi wa aina fulani. Ipo sababu ya kumuuliza Mungu, kwa sababu tunapomtumikia Mungu katika mpango aliopanga tunakuwa na faida nyingi, tunazaa matunda mengi kwa ajili ya maisha yetu na ulimwengu unaotuzunguka. Kwa sababu hiyo, tunapotambua hilo, Mungu atatuweka kwenye mfumo wake na kuweza kutambua ni kwa jinsi gani. Sasa tutatambuaje mpango huo mzuri alionao Mungu kwa ajili ya maisha yetu? Ni kwa kuomba rehema na toba usiku na mchana. Ndugu zangu wapendwa, ipo sababu tunapopiga magoti kumwambia Mungu aturehemu, kwa sababu katika maisha yetu tumegundua wapo wengi tumeharibu mifumo yetu aliyoipanga Mungu kwa ajili ya maisha yetu kwa sababu ya eneo fulani tuliloishi. Yawezekana wakati mwingine Mungu alipanga utumike kuanzia mwaka 2000, lakini ulishindwa wakati huo ambao Mungu alikusudia uanze huduma. Wewe ulikuwa kwenye uzinzi, wewe ulikuwa kwenye ushirikina, wewe ulikuwa ni mtumikiaji mzuri, wewe ulikuwa bado ni mtoa sadaka nzuri. Mungu anakutaka uweze kugeuka, ugeuke moyo wako uanze kuitafuta ule mpango mzuri aliopanga wewe. Tumepoteza mipango yetu kwa sababu tulipokengeuka tukashindwa kujua namna ya kuishi na Mungu. Tulipoanza kutembea wenyewe, tuliposhindwa kutembea ndani ya Kristo, tuliposhindwa kutembea na kwenda na kuishi tukitawaliwa na Kristo, tukaanza kuyafanya yaliyo yetu ya ambayo tuyawaza akilini mwetu, yale yaliyotawala fikira zetu, ndipo mpango wa Mungu ulipoondoka. Na gharama yake ni kuomba rehema na toba mbele za Mungu, kumwambia Mungu naomba unisamehe, Mungu naomba unisamehe kwa sababu sikutambua, sikuelewa ya kwamba huku nilikoenda nilipotea, naomba unirudishe niweze kusimama katika nafasi yangu. Basi mpendwa, ninakuomba mara ulipo ufumbe macho, tuombe kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya kumwomba Mungu aweze kuturejeshea mpango mzuri aliyopanga kwa ajili ya maisha yetu. Baba Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, naomba ye Bwana ukapate kumgusa msikilizaji na huyu anayemtazama nyakati hii na wakati na majira haya. Baba, naomba ukapate kurejesha mpango mzuri katika maisha yake. Kila sehemu ambapo Mungu alipokuwa amekosea, alipoenda kinyume na mapenzi yako, alipokutenda dhambi, alipotambikia, alipoungana na miungu, alipoabudu miungu, uwepo wako ukaondoka na ile neema ambayo ilikuwa inatembea ndani yake ikapotea. Naomba ye Bwana kwa rehema yako na toba yako ukamsamehe Bwana kwa damu yako uliyomwaga msalabani. Damu yako iliyomwagika msalabani iliweza kukomboa wengi Bwana. Nawe mwenyewe umesema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 4, wanaoambatana na wewe wanaishi hata leo. Nasi pia Bwana naomba Mungu, huyu msikilizaji anayesikia ukapate kumrehemu, ukamsamehe Bwana. Chochote alivyoenda kinyume na mapenzi yako, alipokosea hata kuharibu ndoto zake Bwana ukamsamehe, ukamhurumie, ukamtakase kabisa Bwana. Ukafute jina lake mara alipoandikwa pabaya, ukarudisha kwenye nafasi yake ile nafasi aliyokusudia Mungu katika maisha yake, ukarudisha huduma yake, ukarudisha utumishi wake, ukahudumisha Uzima wake, ukarudishe na biashara yake na maisha yake ukapate kuyastawisha. Asante Baba kwa sababu utaweza na utatenda, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.